Tangu kuchukua mamlaka mwaka mmoja uliopita, serikali ya Kenya Kwanza inaangaziwa kuhusiana na ahadi ilizotimiza na ambazo hazijatimizwa. Hii leo suala la haki za kibinadamu limeangaziwa. Huyu ni Cody Okach, mkazi wa mtaa wa mabanda wa Kibera, mwenye wana wanne. Wakati wa maandamano ya pili ya muungano wa Azimio, alipigwa risasi mguuni alipokuwa akitafuta wanawe chakula.
Sasa mimi nakimbia tu kwa reli, nakimbia kukimbia niende kwa reli nivuke niende. Nikashtukia tu mguu yangu ni mzito.
Hii leo Okach amesalia kutegemea majirani na mwanawe aliacha shule akiwa kidato cha nne.
Hata nikipanda gari, gari ende hivi bam inani affect. Nikipanda pikipiki, pikipiki nifanye hivi pitishe kwa nashtuka.
Naye Godwin anayekaa katika mtaa wa Mathare anaeleza jinsi maisha yake yalivyobadilika saa 4 asubuhi siku ya maandamano ya Julai tarehe 19.
Wakati nilikuwa kwa nyumba nikakujiwa Godi, mamako tear gas amerushiwa tear gas mingi kwa nyumba juu ni mzee na ni mgonjwa pia. Tukapata kama jirani washamtoa kwa nyumba. Sasa baada ya kwenda ile kupiga story ile kitu kidogo ile nilisikia tu ni sauti ding, walipiga tanki ya maji na ikanifinya kwanza ya 10,000 liters. So ile mimi kung'ang'ana kujaribu kutoka, mguu ikakuwa haiwezi kimbia, nikapata mguu imevunjika, alafu hapo ni ya risasi unaona mahali imepitia.
Simulizi za waathiriwa hawa ni miongoni mwa visa vya watu 482 waliodhulumiwa, walioteswa na baadhi kuuawa. Hii ni kulingana na ripoti iliyowasilishwa na shirika huru la kutoa ushauri wa matibabu na sheria kwa waathiriwa wa mateso IMLU katika kipindi cha Oktoba mosi mwaka jana hadi mwisho wa mwezi Agosti.
President Ruto's promise was aimed at protecting urban youth from police abuse, yet they continue to be disproportionately affected by these violations.
Kati ya idadi hiyo ya 482, 351 waliteswa, kupigwa na kudhalilishwa, huku wengine 128 wakiuawa na watatu hawajulikani waliko baada ya kutekwa nyara.
128 people have died in the hands of this government, mainly by the officers of the National Police Service.
In the last 4 months alone, 58 human rights defenders have been arrested for participating in protests.
IMLU wameitaka serikali kuziunga mkono taasisi za uchunguzi kama vile IPOA na shirika la kitaifa la kutetea haki za kibinadamu KNHCR, kuwepo kwa hazina ya ulinzi ya waathiriwa, kuunda mahakama maalum itakayochunguza visa vya mauaji ya kiholela, mateso, dhulma na visa vya watu kupotea kusikoeleweka, kuanzisha ofisi ya afisa mchunguzi wa vifo vya ghafla.
Strong.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.